Naam, basi Ertugrul imeweza kuendelea leo, tamthilia yako naipenda na haya ndio yaliyojiri. Kumbuka siku ya leo basi Bwana Tekfur ameweza kuuawa hapa na askari wake. Hii ni baada tu ya kugundua kuwa wanayemtafuta miaka mingi adui yao anapatikana kwenye sinagogi moja ambalo ni kubwa zaidi, na yule askari wa Takfur kumbe alishanunuliwa na yule gaidi wanaomtafuta. Na basi Takfuru alivyogundua yule askari wake akamgeukia na kumnyonga hadi kufa. Na binti wa Takfuru alipofika pale alilia machozi na kuwauliza wale askari kuwa ilikuwaje nyie basi mkawa mnajua babangu ameuawa kirahisi hivyo, na alikuwa pia anaonyesha na afya. Akamwambia hapana, huyu alikuwa na magonjwa ila alikuwa anaficha, kwa hiyo amekufa tu kwa magonjwa yake ya mwili. Lakini binti wa Takfur amesema lazima alipize kisasi, aweze akakubali baba yake akafa kirahisi rahisi. Lakini pia upande wa pili Ertugrul anahaha huku na kule kumtafuta mwanaye Gunduz. Kumbuka alipewa tu siku 2 ahakikishe kuwa amemrudisha Gunduz au amempata Gunduz na kumweka katika baraza la wazee ili aweze kupewa hukumu yake anayostahili. Yote yatakayojiri ni yapi? Ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili TV. Karibu sana, subscribe kisha ruhusu notification, bonyeza kengele. Kiswahili TV.